Katika kaunti ya Nakuru tuweze kuungana na Marianne Nyambura. Marianne, kama unanipata, pengine tueleze hali iko namna gani kwa sasa. Watu wanataka kujua mengi tu ambayo yanajiri. Tueleze hapo kabla ya kurudi hapa ndani ya studio kuweza kumfahamisha mtazamaji kuhusiana na yale matokeo ambayo tunayapokea kutoka maeneo tofauti.
Mwanahamisi na Mashirima mkiwa studio. Katika kaunti ya Nakuru tuko katika kituo cha mafunzo ya Anwai Kiti, ambalo ni eneo ambalo kwa sasa kura ama kujumuishwa kwa kura za eneo bunge la Nakuru Mashariki inaendelea hapa. Kama unaweza ona kwa sasa ni kuwa kile ambacho tumeweza kuarifiwa kwa sasa, kama unaona ni foleni ndefu sana tu, ambapo kumbuka katika eneo hili bunge la Nakuru Mashariki kuna vituo vya kupigia kura 206 pekee, ambapo kwa sasa tunaweza kuarifiwa kuwa katika eneo ambalo sasa wanajumuisha kura takriban vituo vya kupigia kura 20 peke yake ndivyo vimeweza kuwasilisha baadhi ya vifaa vya kupigia kura. Kwa hivyo kwa sasa foleni ni ndefu sana. Tuliweza kuarifiwa kuwa baadhi ya wale ambao maafisa wa IEBC ambao waliwasilisha stakabadhi ama vifaa hivi vya kupigia kura walianza kufanya hivi hapo jana jioni, na basi kufikia sasa bado zoezi hili linaonekana litaendelea hadi pale muda wa saa 3 saa 4 hivi ndipo wataweza kujumuisha baadhi ya ama kuweza kupata stakabadhi hizi ama vifaa hivi vyote kutoka kwa wale ama maafisa wa IEBC tofauti tofauti. Kile ambacho tumeweza kuona hapo ndani ni kuwa wanaendelea tu kujumuisha polepole, ikizingatiwa kuwa pia lazima wahakikishe kuwa vile stakabadhi tofauti za maafisa hao ambao wametoka kutoka vituo hivi tofauti tofauti ni vya ukweli, na kisha baadaye wanaweza kuvitangaza. Vile vile pia tumeona kuwa kinyang'anyiro cha ugavana, cha useneta, kile cha mwakilishi wadi, mwakilishi wa ubunge ni baadhi ya tofauti ambazo tumeweza kuona kuwa huenda zitaonyesha kuwa kuna kinyang'anyiro kikali pale pale. Katika kinyang'anyiro cha ugavana tumeona kuwa kuna wagombea 6 tayari ambao tunaweza kuona vile zile results matokeo zimeweza kutolewa polepole kwa mwendo wa polepole. Katika zile results za useneti kuna wagombea 10 ambao tunatarajia kuwa huenda leo jioni tutajua mbivu na mbichi. Kwa ile ya mwakilishi wa ubunge kuna wagombea 14 ambao tutajua mbivu na mbichi kama nilivyosema hii leo jioni hivi. Kwa hivyo kwa sasa kile ambacho kinaendelea ni kuwa zoezi hili ambalo la kuweza kujumuisha kura hizi katika eneo bunge la Nakuru Mashariki inaonekana kuwa itachukua muda mrefu. Hii ni awamu ya tatu. Awamu ya kwanza ilikuwa kupiga kura, ya pili kuhesabu kura, sasa ni kuweza kujumuisha kura katika eneo hili bunge la Nakuru Mashariki. Tumeweza pia tangu mwendo wa asubuhi tumeweza kuzuru vituo tofauti vile vya kujumuisha kura katika maeneo bunge. Kumbuka Nakuru ina maeneo bunge 11. Kwa hivyo maeneo bunge kama Nakuru Magharibi, kama Kuresoi Kaskazini na Kuresoi Kusini, maeneo kama Njoro, maeneo kama Bahati, maeneo kama Naivasha, tumeweza kuona hatua ni kama hii ambapo baadhi ya maafisa wa IEBC ama wale polling clerks wameweza kuwasilisha vifaa hivi tofauti kwa maeneo ya kujumuisha kura ya maeneo bunge. Kwa hivyo kile ambacho tumeweza kuona ni kuwa bado ni kusubiri tu kujua mbivu na mbichi. Huenda zoezi hili zima la kuweza hawa maafisa kufika hapo ama kuweza kufika katika kituo hicho cha kujumuisha kura inaweza chukua muda wa saa 3 hivi saa 4 kuweza kuwasilisha stakabadhi hizi. Katika kaunti ya Nakuru kile ambacho tumeweza kuona ni kuwa kuna vituo 2055. Kwa hivyo katika maeneo haya yote tunaona kuwa zoezi hili bado linaenda kwa mwendo wa upole. Kwa hivyo basi tutasubiri kujua kile ambacho kitaendelea, kinyang'anyiro hiki kikiwa cha ugavana, cha useneta, kile cha mwakilishi wadi na vile vile mwakilishi wa kike na mwakilishi wa ubunge. Katika kaunti ya Nakuru vile vile katika kituo hiki Kina wapiga kura katika kituo hiki eneo bunge la Nakuru Mashariki, tumeweza kuarifiwa ndilo lina wapigaji kura wengi zaidi katika kaunti ya Nakuru, ikizingatiwa kuwa wana 150,000 25,551. Kwa hivyo ikizingatiwa kuwa kati ya wapigaji kura wote katika kaunti ya Nakuru 1,054,856, katika eneo hili bunge la Nakuru Mashariki ndipo kuna wapigaji kura wengi zaidi kwenye maeneo bunge. Kwa hivyo tutasalia hapa, kama umeona foleni tu ni ndefu bado, tutasubiri tu kujua mbivu na mbichi baadaye. Hapo baadaye tutajuza mtazamaji wetu mengi baadaye kuhusiana na baadhi kile ambacho kinaendelea hapo ndani kuhusiana na kujumuisha kura. Kile ambacho pia tumeweza kuarifiwa ni kuwa mbunge wa Nakuru Mashariki David Gikaria bado amesalia rumande kufuatia kukamatwa kwake hapo jana. Kwa hivyo swala hili pia tutaweza kufuatilia siku ama masaa yanapoendelea kusonga na kujuza mtazamaji wetu mengi zaidi. Kumbuka alikamatwa hapo jana kuhusiana na tuhuma za kuweza kusababisha vita, madai ya kusababisha vita kwenye maeneo ya kupigia kura, moja ikiwa Lanet na nyingine ikiwa eneo la kupigia kura la Naka. Kwa hivyo tutasalia tu hapa kuwapa hatua kwa hatua taarifa kamili kuhusiana na zoezi hili la kujumuisha kura katika maeneo tofauti katika kaunti ya Nakuru. Lakini kwa sasa katika eneo hili, eneo bunge la Nakuru Mashariki, bado zoezi linaendelea, na kama unavyoona foleni ni ndefu, na tutazidi tu kusalia hapa kujuza mtazamaji wetu mengi zaidi.
Naam, Marianne Nyambura huyo akiwa Nakuru Mashariki akitueleza yale yanayojiri.